Wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angelina Mabula amewataka maafisa ardhi na mipango miji kuwaelimisha wananchi juu ya mipango yao ya sasa na ya baadaye ili kuwaepusha na ubomoaji wa nyumba zao pindi inapobainika kuwa wamejenga kinyume na sheria. Tupate taarifa zaidi.
Agizo hilo amelitoa jijini Dar es Salaam alipokuwa akifungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo, ambapo amesema malalamiko na maswali mengi yamekuwa yakiibuka wakati wa utekelezaji wa zoezi la bomoa bomoa katika maeneo mbalimbali ambayo yanaonekana kuvamiwa na wananchi, huku uwekezaji ulipokuwa ukifanyika katika maeneo hayo, watendaji hao walikuwepo bila kuchukua hatua yoyote.
Lazima tulitambue tu hili pale ambapo itakuwa imekamilika, tunao wajibu wa kuwafahamisha wananchi waweze kujua nini mpango huu, hata kama ni wa miaka 10, 20 ijayo, lakini ajue leo, asianze tena kuanza kuinvest alafu baadaye tunambomolea tunasema master plan inasema hivi.
Wizara yangu ni moja ya wizara ambazo zinakusanya mapato yasiyo ya kodi kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, mwaka huu tunaomalizia ni kwamba tulipanga kukusanya bilioni 70, sasa hivi tuko kama kwenye bilioni 61 hivi.
Wakati huo huo, naibu waziri huyo amekutana na baraza la wafanyakazi wa shirika la nyumba la taifa NHC, ambapo amepokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu NHC Nehemia Mchechu, ambaye ameelezea utekelezaji wa mpango wa miaka 10 baada ya ule wa miaka 5 na kuainisha mafanikio ya shirika hilo kuwa ni kwa sasa mikoa yote imejitahidi katika uuzaji wa nyumba za gharama nafuu kwa asilimia 50, kasoro maeneo ya Katavi na Longido ambako hayajafikia malengo hayo.
Na kukopa kuna mipaka yake na kuna mzigo na unakuwa na changamoto zake nyingi. Kwa hiyo ndio maana tunasema hebu tupitie pia mpangilio wetu, tujiangalie upya, tujiangalie mipango yetu jinsi gani tutaenda kuhakikisha kwamba uuzaji wetu unakwenda vizuri, lakini unakwenda vizuri kuliko unakwenda sasa hivi.
Tunanishe kimkoa, tuone ni meneja gani yuko vizuri na meneja gani yuko, kwa sababu ni lazima kila mmoja awe na malengo ambayo anayatimiza, na hata katika ujenzi wa nyumba tunavyojenga.
Mabaraza hayo ya wafanyakazi ambayo yote yamefunguliwa na naibu waziri huyo yamelenga kujadili mipango na makisio na mapato na matumizi ya wizara kabla kuwasilisha bungeni kwenye kikao cha bajeti.